Na wewe. Maanake ukibatizwa na Mungu saa hiyo hiyo unakuwa under control na Mungu. Unakuwa chini ya uongozi wa Mungu saa hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo. Ndipo unapofika mahali unataka kufanya kitu, Roho Mtakatifu anakuambia, usifanye hicho, hicho ni hatari. Unataka kwenda mahali, Roho Mtakatifu anasema, usiende huko, kuna ajali. Unataka kufanya jambo, anasema no, litakupa hasara, kwa sababu uko under control na Mungu. Uko under control na Mungu. You are right, full right. Hautakuwa chini ya uongozi wa kwako tena. Mwili huu hautakuendesha, akili zako hazitakuendesha. Utamsikiliza Mungu Roho Mtakatifu. Sijui kama kuna watu wanatamani Mungu Roho Mtakatifu awe part and parcel of your life. Mungu awe sehemu yako ya maisha kabisa, part and parcel. Ukiingia ni Roho Mtakatifu, ukitoka ni Roho Mtakatifu, ukilala ni Roho Mtakatifu, ukisimama ni Roho Mtakatifu. Chochote usije ukafanya chochote bila kumwambia Mungu Roho Mtakatifu. Na nataka nikwambie Roho Mtakatifu atakupenda saa hiyo hiyo. Roho Mtakatifu atakuwa rafiki yako haujawahi kuona. Huwa anasema unaweza ukapata marafiki wengi.